Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Bahi mkoani Dodoma limeitaka halmashauri hiyo kuingiza mara moja shilingi milioni 50 kwenye mfuko wa elimu ili kutimiza utaratibu waliopitisha ndani ya kikao wa kuwa na mfuko utakaowasaidia wanafunzi wasiojiweza ambao wamefaulu kuendelea na masomo ya sekondari. Akizungumza katika kikao cha mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2020/2021 na mapitio ya nusu mwaka 2020/2021 kilichofanyika wilayani humo, mwenyekiti wa halmashauri Donald Mejitii, ambaye pia ni diwani wa kata ya Lamaiti, amesema uamuzi huo umefikiwa baada ya mfuko huo kuwa na shilingi milioni 10 tu hadi sasa. Ameendelea kwa kusema mfuko huo ulianzishwa kwa dhamira njema, lengo likiwa ni kuwasaidia mahitaji wanafunzi wanaofaulu na hawana uwezo, na kuongeza. Ili kufanikisha hili, tuliamua kwenye baraza kuongeza ushuru wa ng'ombe kutoka shilingi 2000 hadi 4000 ili nyongeza hiyo iingie kwenye mfuko, lakini utekelezaji wake umekuwa ukisuasua.
Fedha ukiangalia hata kwenye bajeti hapa, hela ya vibali kuna milioni 300. Bajeti hii tunayojadili ina milioni 345. Mfuko wa elimu unapewa milioni 50. Sasa tunakwenda mpaka kipindi cha watoto kuanza kwenda shule, hiyo 50 haijafanyaje? Haijaingia. Tutaleta maneno mengi ambayo hayana nini? Hayana ulazima. Kweli ushuru wa ng'ombe ni shilingi 2000. Sisi kama Bahi tukaona sasa kutokana na changamoto za kielimu kwa wazazi na watoto, sasa tuweke shilingi 2000. Yaani wananchi akienda kuuza ng'ombe, katika ng'ombe yake ile anatoa 2000 kuingiza kwenye mchango wa mfuko wa elimu. Ndio katika kuzungukana na maneno mengi ikaonekana sasa, jamani, hata kama tunapata mia ngapi, milioni mia ngapi, hata 200, sisi tunaomba mfuko wa elimu tuwapatie milioni 50.
Diwani wa kata ya Ibugule Brandina Magawa amesema ucheleweshwaji wa fedha katika mfuko huo kunapelekea wanafunzi kushindwa kuripoti shuleni kwa wakati kutokana na kukosa mahitaji ya msingi kama sare za shule, madaftari, viatu na pesa za kujikimu kwa wanafunzi waliochaguliwa shule za bweni. Amesema fedha hizo sio hisani, ni fedha ambazo wananchi wenyewe wanachangia kama ushuru, wakiamini zitakuja kuwasaidia watoto wao. Sasa kusuasua kwa utekelezaji wake sio sawa.
Hili tatizo limekuwa sugu. Nakumbuka mwaka jana saizi tulishakuwa tumekaa kikao cha nani kile cha mfuko wa elimu, maana mimi ni mjumbe. Sasa unapokuwa unajua watoto wamefaulu, unakuja unachelewa, haitaleta tija yoyote. Mimi nachotaka tu nimshauri mwenye nani mkurugenzi ni kwamba kama alivyozungumza mjumbe hapa, zile pesa zililetwa kwa ajili ya mfuko wa elimu, si matumizi mengine. Sasa kutokana na umasikini wetu Bahi tuna shida nyingi, ndio tukaona tumege kiasi fulani, kiasi fulani kiende wapi? Kwenye matumizi mengine. Sasa nitaka nishauri mkurugenzi, pesa hizi zikikusanywa, cha kwanza hizo milioni 50 ndio zitanguliwe kuwekwa, hizi zingine ndio zitumike ziada. Maana sasa tu hizi pesa sio kwa kwamba ni hisani, hii sio hisani. Pesa zinatoka kwa wananchi wenyewe kwenye mapato, kwenye mauzo na kwenye vibali vya ng'ombe. Sasa kama kila mwaka sasa tukifika sasa hivi tunaanza kugombana, watoto wanachelewa, tunawachelewesha kuingia madarasani.
Wakati mfuko huu unaanzishwa, vibali vya mifugo ilikuwa shilingi 2000, lakini ilipoanzishwa tukakubaliana kwamba sasa mfuko iwe shilingi 4000, 2000 kwa ajili ya shughuli ya mfuko wa elimu. Sasa leo hii unapotuambia kwamba halmashauri haina hela, wewe hizi hela zilikuwa zinakuja kwa ajili ya kuzitunza tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sisi hatukubaliani nayo. Ni lazima tuhakikishe kwamba hizi fedha zinatengwa na kwa muda mwafaka, kwa sababu imekuwa ni kila mwaka kuchelewa.
Mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji Sostenes Mpandu amesema dhamira njema ya serikali ya kujenga madarasa kwa ajili walimu haitaweza kuleta matokeo chanya kama watashindwa kuendeleza utaratibu ambao wao wenyewe wameuweka.
Lakini juzi mwenyekiti, nilikuwa naongea na mkuu wa shule Mndeni, watoto kule nako wamejaa, tumewapeleka. Yule mwalimu sasa uwezo wa kuwahudumia wale watoto umekuwa mdogo, lakini hawa tulikuwa tunawapeleka tukijua kwamba kuna hela ya mfuko wa elimu itafanyaje, itaenda. Sasa watangulie. Kwa tuombe zifanyike juhudi za makusudi na za haraka ili watoto waweze kwenda shule. Tukisema tena mwenyekiti mpaka watatu, tunaweza tukaumaliza watatu, matokeo yake hao watoto watakuwa wamechelewa kwa zaidi ya miezi mitatu, kitu ambacho mwenyekiti nakiona sio kizuri sana kwa ustawi wa halmashauri yetu.
Akizungumza baada ya kupokea hoja hizo, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Athumani Masasi ameahidi hadi mwezi wa tatu kiasi hicho cha fedha kitakuwa kwenye akaunti ya mfuko na watoto wote na wanufaika watapata mahitaji yao.
Niahidi mbele ya baraza lako, wanafunzi hao wote ambao majina yao yamefika hapa, mwezi wa tatu mapema, wote wanaodai uniform, viatu ama jambo lingine linalohusiana na makubaliano yetu katika mfuko wa elimu watapata fedha, watapata mahitaji hayo.
Akihitimisha hoja hiyo, mkuu wa wilaya ya Bahi Mwanahamisi Munkunda amesisitiza fedha hizo zitolewe haraka ili watoto waende shule. Amesema kutokana na fedha hizo kuchelewa kumepelekea mahudhurio duni kwa watoto. Mpaka sasa wanafunzi zaidi ya 1000 hawajaripoti shuleni, ikiwemo moja ya sababu kwa wazazi kukosa mahitaji hayo.
Kwa kweli fedha hizi zimechelewa sana kutoka, na ndio maana hata watoto wetu wa kidato cha kwanza mahudhurio yao bado yako chini, zaidi ya watoto 1000 hawako shuleni. Maana yake wengi wanasubiri huu mfuko, na tulishawazoesha, mazoea yalishajenga tabia kama alivyoahidi. Na mimi kama msimamizi wa shughuli ya serikali naelekeza fedha hizo zitoke haraka ili watoto hao waweze kwenda shuleni.
Kwa update ya taarifa zaidi endelea kufuatilia Ngasa Online TV, utaendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutufikia kutoka hapa makao makuu ya Ngasa Online TV. Jina langu ni Abdallah Juma.